Maana amenipatia hii nafasi niweze kukuongeleshana, kunena na wewe neno lake.
Murungu no twamwere kanya ka kenda umba kwaranĩria na uwe
Naamini ya kwamba
rũteto rwawe na nagwĩtĩkia gũtiuma
na naamini ya kwamba hautatoka hapa vile ulikuja.
bũrĩa wĩjire.
Kwa hivyo briefly nataka tuangalie, the theme says
Ebira kwenda tuonerie thimu iriwa
benefit of obeying God's instructions.
Baita cia gwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu.
Yeah, faida za kutii instructions ama maagizo ama mawaidha yake Mungu.
Baita cia gwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu.
Na asubuhi ya leo, sijui ni kwa nini Mungu alikuwa anataka tunene hili jambo asubuhi ya leo,
Rũkĩrĩro rwarĩ ntikumenya no Mũrungu akwenda twarie ũndũ bũrũ rũkĩrĩro rwarĩ.
lakini najua hawezi andaa jambo bure,
Ĩndĩ nakumenya tũmba gũturanĩra ũndũ ũtheri.
lazima awe na kusudi na maisha yetu.
No mwanka ethirwa na itũmi na ũtũũro bwetu.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tunajifundisha
Koguo rũkĩrĩro rwarĩ tũririkana
the benefit of obeying God's instructions.
baita cia gwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu.
Na baada ya mimi na wewe kutii maagizo yake Mungu, yeye aliyekuumba, yeye ambaye amekufanya jinsi ulivyo, kuna faida ambazo utakazozipata katika maisha yako.
Na nyuma ya ũni na ũwe gwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu ũrĩa wakũmbĩre, ũrĩa ũkwethetie we bũrĩa ũkari, kwĩna baita ira ũgũkona kiri ũtũũro bwaku.
Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tu kwa mawazo yako upate kunisikiza na Bwana ataweza kukubariki.
Ũrũkĩrĩro rwarĩ nienda kĩ mathoni yaku ũmbe ũthikĩra na Mwathani akũtharima.
Nataka tusome mtu mmoja ama the story moja.
Arienda tũthome story ĩmwe.
Hey, mtu ambaye alitii instructions za Mungu na akapata kusaidika na akasaidia wengine kupitia kutii God's instructions.
Mũtu ũrĩa wathĩkĩire mawatho ya Mũrungu araumba ũtetho kana aratethia bangi ũkĩlũkĩra gwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu.
Nataka msomaji wetu atusomee the book of Exodus.
Mũthomi wetũ atũthomere kĩbuku rĩa Kuuma,
It's just a very familiar story to us.
story ĩrĩa mũici mũno.
Lakini najua neno la Mungu ni mpya kila wakati.
Rũteto rwa Mũrungu rwĩthairwo rwĩ rũrĩ rwerũ o ntuku wĩtĩre ĩngĩ.
Exodus ni ile 14.
Kuma rĩra 14
Tuanze ule mstari wa 16.
mstari wa 16.
Tuvuke tusome 16 tu na tuvuke tuende 21 and 22.
Tuthome 16 tuthome 21 na 22.
Songere.
Tuthomere.
Exodus 14, 16. Ruke mpaka uende 21 to 22.
Naagwe ũkĩrie rũturo rwaku na igũrũ, na njara eku ũmĩtambũrũkie ũmĩrĩkĩre iriene igũrũ. Ũrigĩrĩrie ana ba Israeli bagitanĩrie gatĩgatĩ ka iria rĩu bagĩkinyangaga gũntũ gũkũũmũ.
Rudia hapo kwa sababu ya utukufu wa jina la Mungu.
Naagwe ũkĩrie rũturo rwaku na igũrũ na njara eku ũmĩtambũrũkie ũmĩrĩkĩre iriene igũrũ. Ũrĩrigĩrie ana ba Isiraeli bagitanĩrie gatĩgatĩ ka iria rĩu bagĩkinyangaga gũntũ gũkũũmũ.
Wasoma 22.
22. Ana bau ba Isiraeli baratamburĩra iriene gatĩgatĩ harĩa aete antũ aomũ.
Rudia, turudi mstari wa 20.
Nakĩo kĩreta kĩrakara gatĩgatĩ ka antũ arĩa njũũrĩ ya antũ ba Misiri yakari na antũ arĩa njũũrĩ ya antũ ba Isiraeli yarĩ, nao aragĩta ĩtu ona mũgundu. Ĩndĩ ũtukũ ĩtu rĩu nĩrĩaretanagĩra werũ ũntũ antũ bau nabo batithenganĩrĩre ũtukũ bũbunthe. Musa nawe aratambũrũkia njara yawe igũrũ rĩa iria.
Sasa hapo ndipo message yako iko, yangu iko, sikiza vizuri.
Mwathani nawe aratũma iria rĩcokacoka nĩ ũntũ bwa rũhuho rũnene mũno rũrĩa rwaumĩte bwa gaiti ũtukũ bũbunthe. Na araethia iria nthĩ ĩnjũmũ na rũũjĩ rũraganua. Ana bau ba Isiraeli baratambũrĩra iriene gatĩgatĩ arĩa aete antũ aomũ. Rũũjĩ naru rũrarũgama rũkari o ta rũgito rũtere rwa njara ya ũrĩo na rũtere rwa njara ya ũmotho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na story ambayo
Na rwano rũrĩa twathoma
ni wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wanavuka bahari ya Shamu.
nĩ ita rĩrĩa ana ba Isiraeli bakĩla Iria Itune.
Na hapa tunasoma ama neno la Mungu linatuelezea ama linatuambia, na Mungu akapea Musa instructions
Rũteto rwa Mũrungu rwatwĩra na Mũrungu araa Musa mawatho
ili waweze kuvuka the Red Sea.
kenda baumba ũkĩlũka iria rĩrĩa itune.
Na Bible inatuambia ya kwamba mstari wa 16,
Na Bible yatwĩra mũstari wa 16,
nawe inua fimbo yako
nawe ũkĩria rũturo rwaku
ukanyoosha mkono wako juu ya bahari
ũtambũrũkie njara yaku igũrũ ya iria na wayanie,
na kuigawanya, nao wana wa Israeli wakapita katika bahari
nabo ana ba Isiraeli bakĩlũkĩra atiatĩ keria
katika nchi kavu.
nthĩ ĩnjũmũ.
Huyu ni Mungu alikuwa ananena na wana wa Israeli na Musa.
Ũyũ nĩ Mũrungu waracia na Musa
Wakati ule walifika katika Red Sea,
ita rĩrĩa makinyire kĩrĩria ĩtune,
na katika Red Sea hakukuwa na njia wapite.
nĩ arĩa kĩrĩria rĩrĩa gũtarĩ na ntũmokĩlũkĩra.
Na Bible inasema ya kwamba maadui zao ambao ni Wamisri walikuwa wanawafuata ili wawaangamize.
Na Bible ĩkauga antũ bao bara ya Misiri babathiatĩte kenda baumba.
Na hapa Bible inatuelezea ya kwamba mbele yao hakukuwa na barabara ndio waweze kupita, ili wasiweze kuangamizwa na maadui zao.
Bible ĩtweleza atĩrĩ mbere yao gũtarĩ na njĩra kenda baumba ũkĩlũka, kenda batikaumba kũnyangwo nĩ antũ bo.
Na Bible inatuambia ya kwamba wana wa Israeli wakalilia Mungu, na pia wakililia Musa, wakimuuliza, kwani ulituleta hapa ili tufe?
Bible yatwĩra atĩrĩ ana ba Isiraeli bararĩrĩra Mũrungu na bakĩrĩra ĩrĩ na Musa baimũracia nĩka batũretere atũkwĩra
Si afadhali sisi tungekufa huko Misri kuliko kukufia katikati ya bahari.
tikaba tũgĩkwĩra Misiri tũrĩũkwĩra atĩ eria.
Lakini nashukuru Mungu, maana Mungu ni Mungu aliye na masikio ya kusikia kilio cha wanawe.
Ngacokia Mũrungu ngatho nta Mũrungu ena matũ na kuigua kĩrĩro kĩa ana bawe.
Na Mungu alinena na Musa na akampea instructions za kuweza kuvuka the Red Sea.
Na Jesu araria na Musa aramwa mawatho ũrĩa bakakĩlũkĩrĩriene, amwĩra ũkĩrie rũturo rwaku rũtambũrũkie igũrũ rĩa rũĩ
Akamwambia, inua hiyo fimbo yako uinyooshe juu ya maji, na maji yataweza kugawanyika, na wana wa Israeli wataweza kupita katika nchi kavu.
na rũĩ rũkamba kwathĩkana na ana ba Isiraeli bakamba ũkĩlũkĩra nthĩ njũmũ.
Usisahau tunanena kuhusu kutii maagizo yake Mungu.
Ũkauna tũrĩaria ũkonie kwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu.
Haya ndiyo maagizo Musa alipatiwa na Mungu.
Yana yo mawatho ya Musa athanĩirwo nĩ Mũrungu.
Na mstari wa 21 unasema ya kwamba Musa akanyoosha mkono wake
Mstari wa 21 yukaua Musa aratamũrũkia njara ĩwe igũrũ rĩa iria.
juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu
Mwathani arethia iria rĩra ĩcoka nyuma na nontu rũo rũnene rũraruma mashariki.
utokao mashariki. Bwana asifiwe. Na Musa alipofuata instructions zake Mungu, ukweli alinyoosha ile fimbo na yale maji yakagawanyika.
Amen. Musa agũthiata mawatho ya Mũrungu ĩtĩkĩrie na atamũrũkĩrie njarera na rũĩ rũrĩa rũrathũkana.
Kwa hivyo benefit ya kwanza ya kumtii Mungu ama ya kutii maagizo yake Mungu, atatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia.
Ũkaite mbere ya kwathĩkĩra Mũrungu kana kwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu akabwithia njĩra arĩa gũtĩna njĩra,
He will make a way where there is no way.
akabwithia njĩra arĩa gũtĩna njĩra.
Baada ya mimi na wewe kutii instructions zake Mungu, kuna barabara ambayo itatengenezwa katika maisha yako.
Nyuma ya ũna ũwe gwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu kwĩna njĩra ĩra ĩkakwithio kĩrĩa ũtũra bwaku.
Asubuhi ya leo sijui ni wapi ambapo umekosa njia katika maisha yako.
Erũkĩrĩrwo rũmĩanĩko arĩa waĩtie njĩra ũtũũro-inĩ bwaku ntakomeikwara ũkinyĩte
Sijui ni wapi umefika jameni, ukaona kana kwamba umefika mwisho, ukaona kana kwamba huwezi pita hapo.
wone yaka ũkinyĩte mwisho, wone yaka ũkinyĩre mwisho ũtũkĩrĩra hau, lakini rua rĩ rũkĩrĩro rwa rĩ rwakwethie rua rĩ rũkĩrĩ
Lakini la kufanya asubuhi ya leo, la kufanya asubuhi ya leo ni kutii instructions zake Mungu.
igwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na swali asubuhi ya leo.
Aina kĩũria rũkĩrĩro rwa rĩ
Musa angekataa kutii instructions za Mungu, kungekuwa aje?
Musa akĩrea gwathĩkĩra kũrĩa Mũrungu amwĩra neta kũkĩta kũkari.
Kungekuwa aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Njia haingepatikana, lakini alisikiza vile Mungu alimwagiza,
Njĩra ĩtĩkĩonekana ĩndĩ athikĩrĩria kũrĩa Mũrungu amwĩrire
akaokoa wana wa Israeli kutokana na wana wa Misri.
aronokia ana ba Isiraeli abathũrana na Misiri,
Intention yao ilikuwa ni wa kuwamaliza,
yaani kũrĩa kwarĩ boni bathirie ana ba Isiraeli,
lakini kwa sababu ya Musa kutii vile Mungu alimwambia, akaokoa wana wa Israeli.
ĩndĩ no tũma Musa kwathĩka bũrĩa erire Wathika Murungu.
Sijui ni wapi umekosa njia jameni.
Ntikumenya ni arĩkũ ũrĩa waĩtie njĩra.
Ukitii tu maagizo yake, mahali ambapo njia ilifungwa.
Wathĩkĩra kĩ mawatho yawe. Antu arĩa njĩra yaingĩrwe.
Bwana asifiwe. Kana njira itingawa.
Amen. Ningawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njia za baraka zako zinaweza fungwa na wachawi,
Njĩra citharimo byaku no cingwe nĩ aroĩ, no cingwe nĩ ara,
zinaweza fungwa na waganga, zinaweza fungwa hata na madhabahu ya kwenu, zinaweza fungwa hata na sauti.
no ye cingwe inya mathabahu, no cingwe inya sauti.
Lakini baada ya kutii instructions zake Mungu,
Ĩndĩ nyuma ĩkwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu,
unashinda nguvu zote za waganga, unashinda nguvu zote za maadui zako.
wacinda inya ciothe cia thũ, wacinda inya cia thũ.
Kila chochote ambacho kimewekwa kuzuia njia yako isipatikane kinaondolewa kwa sababu ya utukufu wake Mungu.
Kĩothe kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria njĩra yaku ĩkonekane gĩkaritwo no bwa ũkumio bwa Mũrungu.
Kwa hivyo kile kinahitajika kwangu na kwako ni tujifundishe kutii maagizo yake Mungu.
Kwou kĩrĩa gĩkwendeka kĩu na ũrĩ mwiritane gwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu.
Bible inasema ya kwamba wakati Musa aliinua ile fimbo juu ya maji,
Kwou Bible iriuga atĩrĩ, rĩrĩa Musa okĩrĩrie rũhiũ rwa igũrũ rwa rũĩ, rũĩ karwatũkanire,
maji yaligawanyika, yakarudi yakatengeneza ukuta.
rũracoka rũrabwĩthia rũthingo.
Bwana asifiwe. In fact, nilisoma hapo nikashangaa.
Amen. Kwou umarathomere wariaga.
Kaweli, turudie mstari wa 22 uone maji yalitengeneza ukuta namna gani.
Twonere atĩ rũĩ rwabwithangire rũthingo naguo.
Aana bau ba Israeli barathambũrĩria iriene gatigati antu aria aete aomo.
Amina.
Rũũji naru rũrarũgama rũkari o ta rũgito.
Haleluya.
Amen.
Maji, Biblia yangu inasema ya kwamba maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uangalie this story.
Ndĩrenda wonerie rwano rũrũ.
Maji yalipogawanyika yalirudi maybe nyuma yao, yakatengeneza ukuta.
Rũĩ rũtaũkana rwacokera nyuma yo rwabwithia rũthingo, na rũthingo rũu
Na huu ukuta ulizuia maadui wa wana wa Israeli wasiweze kufika kwao.
rwariĩrĩria andũ ba Isiraeli kenda batakinye kĩbo.
Na benefit ya pili jameni, unapotii instructions zake Mungu, kuna ukuta atakuwekea.
Na baita iye nemo. Rĩrĩa ũkathĩkĩra mawatho ya Mũrungu, kwĩna rũthingo rũrawĩkĩra.
Salimia mwambie kuna ukuta ambao atakuwekea.
Geithia mũndũ mwĩre kwĩ rũthingo rũrawĩkĩra.
Na Bwana akiweka ukuta katika maisha yako, hakuna adui yeyote yule ataweza kukukaribia, kwa sababu kuna ukuta ambao Mungu wa mbinguni amekuwekea.
Na Mwathani ageka rũthingo kwĩ ũtũũro bwaku, gũtirĩ mũndũ nginya ũrĩkũ ũrũma ũkuĩrĩria, no nto kwĩna rũthingo rũrĩa Mũrungu wa igũrũ awĩkĩrĩte.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme kwa mfano, kuna ukuta huu ambao tunaona wa kanisa.
Gatuwe kwĩna rũthingo ya rũrũ kanitha,
Tuseme kuna maadui zetu pande ile ingine,
tuwe kwĩ andũ tuwe rũtere rwa rũngĩ hawawezi.
kwani wanaweza tufikia? Ndiroria andu betu bakete benara nyuma na ruthingo rũrũ rwĩyo bongo tukinyira.
Hapana.
Bwana asifiwe. Ni untu batitukinyira ni untu bakwethera kwina ruthingo.
Amen.
Kuna nini?
Kuna ukuta.
Kuna ukuta. Kwa hivyo Mungu aliwekea wana wa Israeli ukuta,
Amen. Kwa Mũrungu ekĩra ana ba Israeli rũthingo, na Bible iriuga atĩrĩ,
na Bible inasema ya kwamba wana wa Israeli wa Misri hawangeweza kuwafikia.
Amisri baria batingĩũmba makinyĩra gĩtũmi kĩaĩ no ntũma rũthingo rũrĩa Mũrungu ababwĩthĩrie.
Kwa nini? Sababu ya ule ukuta ambao Bwana aliwatengenezea. Jamani, tunapotii instructions zake Mungu, kuna ukuta Bwana ataweka kwa ile jamii yako.
Kĩndũ rĩrĩa tũkathĩkĩra, kwĩna rũthingo rũrĩa Mũrungu ekĩra mũciĩ waku, kwĩna rũthingo rũrĩa Mũrungu ekĩra twana twaku, kwĩna rũthingo rũrĩa Mũrungu ekĩra.
Kuna ukuta Bwana atawekea watoto wako. Kuna ukuta Bwana ataweka kwa biashara yako. Na
Ya Murungu
atatimiza all our heart desires.
Akauyũria bwonka mairĩrĩria ya nkoro cietu.
Hebu tuangalie the book of Luke chapter 5. Tuone wengine walipewa instructions na Yesu wakafuata na kweli wakaweza kufaulu. Luke chapter 5. Na wakati tunaposoma neno la Bwana usichukue ni hadithi. Haya mambo yalikuwa ni kweli.
Na rĩrĩa tũgũthoma rũteto rwa Mũrungu kayũka ciruono ibobinĩ bia uma.
Na kama hawa watu walifuata maagizo yake Yesu,
Na ketha antu bai bathiatire mawatho ya Mũrungu
wakapata kusaidika kwa maisha yao.
baraumba ũtethio kiri ũtũũro bwao.
Hii ni kumaanisha hata sisi ambao Bwana ameleta kwa ibada ya siku ya leo,
Ikumaanisha kinya bautu batu Mũrungu aretera kiri ibanda ĩno rĩ, ũkeye kwetha tukathiata mawatho ya Mũrungu
kama tutafuata instructions zake, tutafaulu kama vile walifaulu.
tukaũmbana o ta ũrĩa baũmbanire.
Chapter 5 verse 4 and 5 mpaka 6.
5 4 6.
Yes. Chapter 4 up to 6.
Na atiga kwaria, arera Simoni atĩrĩ, "Itaitithia ara orokerete, bwinike ngara cienu bũgwatie makũyũ." Simoni nawe aracokia aramwĩra atĩrĩ, "Mwathani, ũtukũ bunthe tũritĩte ngũĩ mũno na tũtigwatie nombi, ĩndĩ rĩ, nĩ ũndũ wa rũteto rwaku ngenika ngara." Bathithia ũũ, baragwatia makũyũ jamaingĩ na ngara irenda gũtambũka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni story ambayo kila wakati tunasomewa na baba yetu hapa, na hata wahubiri ambao wale wanasimama hapa wanatusomea.
Story ĩrĩa tũthomairwa ibanda yetu nyatũmĩria bara batũmĩire ci batũthomere.
Ni wakati tu Yesu alikuwa kwa shughuli zake za kuhubiri
Ni ita rĩa Jesu arĩ shughuli-inĩ ciake cia ũtũmĩria
na akapitia one lake ilikuwa inaitwa Genesareti.
akĩlũkĩra kĩ iria rĩmwe rĩetawa Ũgũthe na u Genesareti
Na hapo Genesareti kulikuwa na watu ambao walikuwa wanavua samaki, na hao watu walikuwa ni akina Simon.
kwarĩ na antũ bara batasi samaki. Antu baba barĩ Simon.
Na Biblia inasema ya kwamba aliangalia akaona wavuvi ama wale walikuwa wanavua samaki
Bible ĩkauga atĩrĩ, ũrereri bara batasi samaki
wameweka boti yao kando kando ya mto,
baĩkĩte taro rĩo araũra rũtere rwa iria.
na wavua samaki walikuwa wanaosha nyavu zao ili waelekee nyumbani.
Na bara batasi samaki ikabathambacia ngara cione kenda baeta mũciĩ.
Na Biblia inasema ya kwamba na Yesu alienda ama alianza kuzungumza na mmoja wao alikuwa anaitwa Simon.
Bible ĩkauga atĩrĩ, Jesu arambĩrĩria kwaria na ũmwe ũcio wetawa Simon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na verse 4 inasema ya kwamba when he had stopped speaking, he said to Simon.
Na inya ĩkauga atĩrĩ,
Na alipomaliza kuongea ama kufundisha neno lake Mungu, akamwambia Simon,
na ikũthiria ũtũmĩrie rũteto rwawe arera Simon,
"Launch out into the deep and let down your net for a catch."
inamia aria kworokerete no ate makuyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hapo watu walikuwa wameshinda throughout the night
Au antu barethetie muthenya ũtukũ guonthe baitacia samaki.
wakivua samaki, lakini la kushangaza ni kwamba hawakupata samaki yeyote yule.
Ĩndĩ bokũriaria nĩ atĩrĩ, batonere samaki kinya ĩmwe.
Lakini Yesu mwana wa Mungu wakati alikuja
Ĩndĩ Jesu mwana Mũrungu aikwĩya
na akawapea instructions, akawaambia ya kwamba, ewe Simon, ingizeni neti yenu ndani kabisa ama kilindini, na mtaweza kushika samaki.
na arabaa mawatho abera atĩrĩ, uwe Simon, ukumieni neti yenu ntene piũ na bũkaũmbota cia makũyũ.
Na according to me, maybe kwa mawazo yao walikuwa wanauliza, sasa huyu Yesu hajui tumeshinda hapa usiku wote
Na according na we Paula cia kweli Jesu kati kumea ayo turetere ao
tukiwa tunatafuta samaki na hatujapata.
tuturura cia samaki na tutirona.
Lakini kwa sababu ni Yesu mwana wa Mungu alikuwa ananena na wao,
Ĩndĩ ũrĩa waracia nĩ Jesu mwana Mũrungu.
ndio Simon alijibu na akamwambia,
Ĩndĩ Simoni aracokia aramwĩra,
kwa sababu ni wewe umesema, tutaingiza.
nontu nĩwe waua, tũgatonyithia.
Salimia mwenzako, Asifiwe.
Amen.
Ni kutii instructions.
Nĩ kwathĩkĩra mawatho.
Pero mungu cionthe buru.
Yes, wale
Na Simon anamwona Mungu wa Yesu mwana wa Mungu, tutafanya hivyo.
tati tutafanya hivyo.
Na kwa kweli wakafanya hivyo.
Na mabarethio na waekwa ũyũ samaki mara baraũrĩte
Na baada ya kufanya hivyo, wale samaki walikuwa wamekosekana, waliweza kuja na kutii sauti yake Yesu.
baumĩre kuoya na barathĩkĩra sauti ya Mũrungu
Na desire ya hao watu ama kina Simon.
na mairĩrĩria ya akina Simon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi baelete na eriene.
Ndotacia samaki
Desire yo yali bawati makoyo. Bwana asifiwe.
kabisa. Amen.
Era mtu desire yo yali bawati makoyo.
Yes.
Nawe ntukwerwa ari desire kunereko. Ibi bitu byongo kwenda ke Yesu mwana Mulungu.
Nini unataka kwa Yesu mwana wa Mungu?
Ibi bitu byongo kwenda ke Mulungu.
Ni nini hiyo unataka?
Birake bikwendekana ikuthikira sauti kana instructions na wathika whatever desire, whatever need, Mwathani atirimana nayo rietwa na Yesu.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akina Simon Peter bakiria kuthiata instructions cia Jesu oma bakiana batena makoyo.
Yeah.
Ni kweli ama ni uongo?
Yes.
Walikuwa wanaosha nyavu zao waende nyumbani,
Aba basi tarobio ba ana msi.
lakini Yesu mwana wa Mungu alikuja na instructions ambazo ziliwasaidia na ukweli wakasaidika.
Lakini Yesu mwana wa Mungu egere na mawatho yao ira ciabatetheria na uma batetheka.
Kwa hivyo kama Yesu mwana wa Mungu alipeana instructions kwa kina Simon na wakafuata na wakaweza kufanikiwa, why not you?
Kwa ketha Yesu mwana Mulungu na eyana instruction ke Simon na bathiata na baraumbana no ntoti uwe, no ntoti uwe.
Why not me? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tu kile kinahitajika ni tusikize the instructions of Jesus Christ,
Amen. Kwa kĩrĩa gĩkwendekana nĩ tũthikĩrĩrie kũrĩa Mwathani Mũrungu aũtwĩra na mairĩrĩria ngoro yaku
na haja za moyo wako zitaweza kutimizwa.
cikaumba kũiyũrĩrua rũkĩrĩ rwa rĩ na kinya kĩribanda rwa rĩ ndiko maybe wĩyĩra wĩrĩrĩrĩtie rĩrĩa ũkwĩyĩte kĩribanda
Asubuhi ya leo ama kwa ibada ya siku ya leo, sijui ulikuwa na desire gani wakati ulikuwa unakuja kwa ibada, sijui ulikuwa unaambia Mungu nikija unifanyie nini.
ntaka mĩakwĩrĩte Mũrungu weya akũthithĩria atĩa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kufanya ni kutii instructions zake, ni kutii tu sauti yake, na utatoka kwa ibada ya siku ya leo bila kupokea your heart desire.
Gũtũma kũthithia athĩkĩra akĩbũra Mũrungu akwĩra wĩke, athĩkĩra tu bũra Mwathani akuuga na ũtiuma kĩribanda rwarĩ ũtiambĩrĩtie mairĩrĩria ngoro ciaku ũtiuma kĩmwanyo
Hautatoka na huu mlango bila Bwana kukutana na hitaji lako.
Mwathani akĩciamanĩtie na ũbatu bwaku tiko maybe ũcũĩte mĩaka mĩingĩ tiko maybe bibi ũcumburĩte itarĩraya tuko nini icokire.
Sijui ni nini hiyo umetafuta for so long, sijui ni nini hiyo imekusumbua for so long. Jibu ni hili, jibu ni hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kethira mtu mwere kike athikira ake instructions cia Mungu, na utatoka kwa ibada hii vile ulikuja kwa jina la Yesu.
Cokire kĩ ti instruction ya Mungu na utiume ibandene buria wiyĩra rĩtwa rĩa Jesu.
Wanafunzi wa Yesu waling'ang'ana sana wakati hawakuwa na instruction.
Arutwo ba Jesu bang'ang'anĩte mũno batarĩ na bũrĩa bakũthiata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Either batari na mtu wa direction, either batari na mtu wa instruction, bang'ang'anira utuko bwange no kwithira woni na owe aria tung'ang'anite kwenda tutithiatite instructions cia Mungu.
Wakati hawakuwa na mtu wa kuwadirect. Yes. Sa.
So Mulungu rwetũra ntuko ebare kung'ang'ana kwange kweli tuikuthiata instructions cia Mungu.
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Kama naongea na wewe nisalimie hapa. Haleluya.
Amen.
Tunasema ni kufuata maagizo.
Koruo nĩ kũthiata mawatho ya Mũrungu na bwoko mairĩria ngoro yaku yakaiyũrua ara kwaku mũciĩ
And all your heart desires will be fulfilled. Pale kwako nyumbani, sijui unataka Mungu afanye nini, sijui ni nini hiyo unataka, wewe ndiwe unajua.
teko meokwenda Mũrungu eke atĩa teko meimbibibi ongo kwenda uwe nĩwe ũkũmenya birake bikwendekana thiata mawatho ya Mũrungu na mairĩrĩria ngoro yaku yakaiyũrwo rĩtwa rĩa Jesu.
Kile tu kinahitajika ni tufuate instructions zake, na all your heart desires will be fulfilled kwa jina la Yesu. Na benefit ya tatu, God will fulfill all his promises upon your life.
Na benefit ya ithatũ, na Mwathani akaiyũria kuonka mawĩra na yaraĩkĩte na ũgũtũrore bwaku.
Hallelujah.
Amen.
Atatimiza ahadi zake zote katika maisha yako.
Akaiyũria mawĩra na yake yothe ũtũrone bwaku.
Tuangalie mtu mmoja in the book of Genesis
Tuonerie mtumwa kĩuku ya Genesis
ambaye alifuata maagizo ya Mungu, na kweli yale Mungu alikuwa amemwahidi
ũrĩa wathiatire mawatho ya Mũrungu na Mwathani namwĩrĩte
akatimiza kwa jina la Yesu.
na arabwĩthia rĩtwa rĩa Jesu.
Na si mwingine, ni mtu ambaye anaitwa Abrahamu.
Na Ate muntu ungi ni muntu uria witagwa Ibrahimu.
Ile Genesis 12 verse 1 to 4.
Verse 1.
Mwathani nawe areera Abrahamu atĩrĩ, "Ũkĩra uume nthigũrũ yenu na wĩre ũkire antũ benu, na ningĩ uume nyũmba ya bau wĩte ũkinye nthĩ ĩrĩa ngakwonia. Nani ngakweethia mũgongo jũmũnene, nani ngakũtharima. Ningĩ ngatũma riitwa rĩaku rĩgĩta igweta rĩnene, naagwe ũroa mũtharimithania. Na rĩ, antũ barĩa bagakutharimaga ni nani nkabatharimaga, na ningĩ muntũ ũrĩa ũgakurumaga nani nkamurumaga. Na mĩhĩrĩga yonthe ya nthigũrũ ikatharimwa nĩ ũntũ bwaku." Uu nou Abrahamu eetire o ta ũrĩa eerirwe nĩ Mwathani. Loti nawe areetania nawe. Na Abrahamu aathiritie mĩaka 75 kuuma aciarwa rĩrĩa aumire kũu Harani.
Tupe Yesu makofi mazuri.
Turingire Jesu mpinga.
Tumesema baada ya kufuata instructions zake Mungu,
Twawe nyuma kuthiata mawatho ya Murungu,
atatimiza ahadi zake zote ambazo amekuahidi.
akauyuria bwonka ndi cionthe iria arekite we.
Na tunaona huyu mtu ambaye anaitwa Abrahamu, kama vile tunajua ya kwamba ni baba yetu wa imani.
Na turiona muntu witagwa Ibrahimu, o ta ũrĩa twicie na baba wetu wa wĩtĩkio.
Ilifika wakati Mungu akanena na yeye
Gwakinyire ita Murungu araria nawe,
na akamwambia, ondoka kwa nchi yenu ama yako,
aramwira, umaria nthigũrũ yenu
uende nchi ingine nitakayokuonyesha.
wite nthĩ ĩngĩ ĩrĩa ngakwonia.
Na jambo la kushangaza hapa, wakati Mungu alitokea Abrahamu na akamwambia aondoke kwao ama aondoke kwa nchi yao aende kwa nchi ingine atakayomuonyesha.
Nontu bwa kuriaria a ita rĩa Murungu aumĩre Ibrahimu na aramwira umarie kwoo, kana aramwira ebere nthĩ yoo aete nthĩ ĩngĩ ĩramuonia.
Abrahamu yeye hakusitasita.
Ibrahimu atariire gwatata,
Sio hakuwa kama sisi ambao tungeuliza maswali mengi.
atakari watu arenge uria ciũria inyingĩ.
Unaniambia niondoke hapa niache vitu vyangu, niache nyumba zangu, niache hata mashamba yangu, niende mahali ambapo sijui.
Wimbira umaria bete into biakwa, ntie nyũmba ekwa, ntie munda yakwa, mbite antu ntikumenya.
Abrahamu hakuuliza maswali kama hayo.
Ibrahimu atari na ita rĩa kũũria.
Bible inasema ya kwamba alitii kama vile Mungu alivyosema,
Ĩndĩ riuga atĩrĩ, athĩkire ũrĩa Mũrungu augire,
akaondoka kwa nchi yao, akachukua mke wake na wakaenda.
arebera nthĩ yoo, arayũkia mwekũrũ na bareta.
Na kuna maagizo ama the promises ambazo Mungu alimwahidi.
Na kwĩna promise ira kana mawĩrane jaria Mwathani aekite nawe.
Jambo la kwanza, Mungu alimwambia, nitalitukuza jina lako.
Untu bwa mbere, Mwathani amwĩrire akumithie rĩĩtwa rĩawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo la pili, alimwambia ya kwamba nitakubariki na nilifanye nilitukuze jina lako.
Na untu bwa yene, atĩ ngakũtharima na nkumithie rĩĩtwa rĩaku.
Na akamwambia pia nitakubariki.
Na aramwĩra ngakũtharima.
Na akamwambia wote watakao kubariki nitawabariki, na wote watakao kulaani nitawalaani.
Na aramwĩra bonthe baria bakũtharima nkabatharima, na baria bakũlani nani nkabalani.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli tunaona katika historia ya Abrahamu,
Amen. Auma tũrorere kĩrĩ historia ya Ibrahimu,
baada ya kutii instructions zake Mungu, Mungu alienda na akalifanya jina lake kuwa kubwa.
aikwathĩkĩra instruction cia Mũrungu. Mwathani atire na arethi rĩĩtwa rĩawe rĩnene.
Aliondoka Harani akiwa hana mtoto.
Aumire Harani atirĩ na mwana.
Mungu alienda akambariki na mtoto.
Mwathani atire amũtharima na mwana.
Aliondoka hapo akiwa hajulikani, na Mungu akaenda akafanya ajulikane.
Aumire au atikumenyekana, na Mũrungu aratũma aramenyekana.
Nini kilifanya Abrahamu atendewe haya mambo yote?
Ni bibi atumire Ibrahimu athithĩrwo untu buu bwonthe?
Ni kutii sauti yake Mungu, ni kutii instructions za Mungu.
Nĩ kwathĩkĩra sauti ya Mũrungu, nĩ kwathĩkĩra mawatho ya Mũrungu.
Na instructions za Mungu jameni, si rahisi kama vile unachukulia.
Na mawatho ya Mũrungu jatĩia maũndũ mũrĩa ũkũthũania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiangalia mtu mwele instructions za Mungu ti rahisi wewe kulwania.
Ehe.
Itabidi mimi na wewe tuweze kung'ang'ana ndio tuweze kutii hizi instructions zake.
Ikabidi una wewe tumbe kung'ang'ana kenda tumba kwathĩkĩra instruction hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Urenda ũndũ ni kware rahisi Abrahamu wewe tia bionthe na umaria na wete nthiguru ĩrĩa ngakuonia.
Aha. Aha.
Praise God. No wone into biu bariaka biarĩ rahisi.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Ũguo arĩ twakwĩra ũguo mwana kwa Sunday ũtie nyumba, ũtie ganda, ũtie bionthe biria wisi nũrĩ wĩte. Hiyo kitu ni rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, si rahisi, lakini baada ya sisi kutii kuna faida ambazo tutakazozipata.
Mwendo ti rahisi, ĩndĩ nyuma batu kwandĩka kwĩna baita iria Kona.
Na tunaona Mungu akitimiza ahadi zake zote kwa Abrahamu baada ya kumtii.
Nitukuona Mwathani ayũrĩrie ahadi ciawe ciothe kĩrĩ Ibrahimu nyuma ekwathĩka.
Kwa hivyo hata mimi na wewe tutakapotii maagizo yake Mungu, kuna baraka ambazo zitatufuata.
Gũkinya una ũwe rĩrĩa tũkathĩkĩra mawatho ja Mũrungu, kwĩna itharimo biria biatũthiata.
Mungu ataweza kufanya majina yetu yawe makubwa.
Mwathani akaendia mariĩtwa yetu ya manene.
Mungu atakufanya ujulikane.
Mũrungu atũma ũmenyekane.
Na Biblia inasema ya kwamba ukweli Mungu alitimiza hizi ahadi zote.
Bible iriuga atĩrĩ, ũma Mũrungu no ayũrĩrie mawĩra ya yonthe.
Mke wa Abrahamu hawakuwa wamebarikiwa, kama jamii yao hawakuwa wamebarikiwa na mtoto.
Na arora kĩrĩ Ibrahimu ekorwo we atarĩ arĩ na mwana,
Lakini kwa sababu ya kutii kwa Abrahamu
ĩndĩ no ntũma kwathĩka
walienda wakapata mtoto.
betire na barona mwana.
Bwana asifiwe. Ni nini hiyo unahitaji katika maisha yako?
Amen. Ni bibi ukwenda kiri utũũro bwaku?
Ni baraka zipi hizo ambazo unahitaji kwa maisha yako?
Ni itharimo birĩkũ biũkwenda kiri ũtũũro bwaku?
The same God ambaye aliahidi Abrahamu na akatenda kwa Abrahamu, ukweli atatenda kwetu.
Mũrungu ũrĩa waĩrĩire Ibrahimu na arabwithie kiri Ibrahimu, ũma akabwithie kĩ bautwi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kethira mtu mwene we akabwitikie wewe.
Amen.
Kama alitenda kwa Abrahamu, ana uwezo wa kutenda kwetu.
Uketha nathithĩrie kiri Ibrahimu kinya kĩũ akabwithia.
Na jana kuna andiko tulikumbushwa na mtumishi wake Mungu, akatusomea the book of Exodus ile 23 verse 19.
Rĩu kwĩna maandĩko babetwo atũrikanĩrie atuthomera kĩ Kuuma 23:19.
Na ilikuwa inasema ya kwamba Mungu si mwanadamu. Numbers ile 23 verse 19.
Ĩĩ, gũtara.
Mungu si mwanadamu akatae kutimiza yale amenena.
Mũrungu ti muntu arĩa kũiyũria yararĩtie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwahidi Abrahamu
Amwe aindiĩte Ibrahimu atacenjerie.
na hakubadilika ukweli. Alimwahidi atambariki na akambariki.
Amwĩrire na aramũtharima.
Alimwahidi atafanya jina lake kuwa great na kweli akafanya.
Amwĩra akeni rĩtwa rĩake kwarĩ inene na arathithia.
Kwa hivyo tunapoendelea kwa ibada hii, jua Mungu tunayetumikia si kama rafiki yako.
Ũtwĩtĩte na ibanda ĩĩ ũrĩa Mũrungu tũtumĩkaĩra tiya mũcore ũguo.
Mungu tunayetumikia si kama yule mume wako.
Mũrungu ũrĩa tũtumĩkaĩra tiya mũkũrũ waku.
Mungu tunayemtumikia si kama watu wa hii dunia ambao wanaweza tuahidi mambo na wakatae kutenda.
Mũrungu ũrĩa tũtumĩkaĩra tiya andũ bako ũrĩa ũtwĩra mantu na barĩa kwĩyũria.
Kwa hivyo baada ya sisi kutii maagizo yake, atatimiza ahadi zake zote juu ya maisha yetu.
Nyuma batu kwathĩkĩra mawatho Mũrungu akaiyũria mawĩra na yawe yonthe igũrũ rĩa ũtũũro bwaitu.
Kama unaamini, mpe makofi mazuri jameni.
Ketha no wĩtĩkie mũringĩra mpĩkĩra atekaria mtu
He is not like a man. Si kama mimi ambaye naweza ahidi Gacheni.
atiya we ũmbombe ũpromisa.
Na ni kweli naweza kuahidi na nikatae kufanya.
Yes.
Haleluya.
No ambĩte na akarega kwithia.
Lakini uria Bible inasema Mungu wetu atikaria owe.
Yes.
Mungu wetu atikaria oni.
Yes.
Akiamua makabwethacia.
Yes.
Mucore no hairu niani. Yauma mkorenda kwa ngiu, lakini no ntoko ani kare mulokwa.
Kabisa.
Lakini Mungu uria tutumikira rware.
Mungu tunayetumikia.
Kana Mungu uria tutumikaira athira cio ni adi no ereko.
Yes.
Kethira mtu mwera athira cio ni adi no ereko.
Hawezi zuiliwa na hali yoyote.
Akiamua no kutharima.
Akisema ni kukubariki, akisema ni kutimilia ahadi
Akiamua no kuiyũria ahadi ciawe. Kauyũra
Arenda antu babena wabo bwa kirungu.
Mungu anataka Wakristo ambao wako na ujinga wa kusikia, wa kiroho wa kusikia vile hata baba yetu anasema.
Murungu arenda Kristo bena wabo bwa kiroho bakuigua buria babetwa kuwa.
Akisema kuja hapa tuombe masaa, akisema kuja hapa tuombe masaa 3,
Awe yunia turombe mathaa 3.
jaribu wa kwanza kutii sauti yake.
Itikirie wethirwo ria mbere kuigua sauti yake.
Na huwezi ukajua nini kitatokea jamani baada ya kuomba.
Kiuma kumenya imbi biumba kuumira nyuma ya kuromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Wakristo wa sasa ni tu ukiambiwa jambo unaona kana kwamba hilo jambo ni ngumu.
Indi Akristo baadaye ni wĩra tu ukona untu bũbũtiũmbĩka.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anahitaji watu ambao wako na wazimu ya kiroho, na Bwana ataweza kuwasaidia.
Amen. Murungu arenda antu baria bena ntho cia kirungu na Mwathani akwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumalizia na jambo la mwisho.
Arenda kuthirithia na untu bwa mwisho.
We will stay safely, ama tutakaa salama.
Tukagia twi sasa wene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukisoma in the book of ile Proverbs chapter 1 verse 33, kama sijakosea. Hebu tuangalie hapo.
Twithoma thimo ĩmwe ithatu.
Tutakaa salama baada ya kusikiza. Yes, ile Proverbs tusomewe kwa Kimeru jameni, tukiwa tunamalizia.
Nimekuigua. Gĩthirie nacio.
Mungu atusaidie na atupe neema
Mungu atutethie na atũhe Murungu
ya kufuata maagizo yake.
gũkũthiata mawatho yawe.
Chapter 1 ni chapter 1 verse 33.
Ĩndĩ rĩ, ũrĩa ũthikagĩra agatũũra
Endelee.